Haleluya. Sema ni wewe tu mwenye nguvu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wa kupewa sifa. Ni wewe tu Yesu mwenye nguvu nyingi, haujawahi shindwa. Ni wewe tu Yesu, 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 Yesu.
Sana. Basi niombe kwa muda huu tuweze kukaa, tuweze kufungua kipindi chetu cha mkesha wa maombi kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi somo letu la ufunguzi nisome kutoka Marko sura ile ya 9 mstari ule wa 23 na 24. Injili ya Mathayo, Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 9 mstari ule wa 23 na mstari ule wa 24. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Mara baba yule kijana akapaza sauti akisema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya ufunguzi huu nimeona tuzungumze kwa kifupi sana habari za imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari hii inaanza mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 29. Ni habari ambayo inazungumzia juu ya kijana aliyekuwa na ugonjwa wa kifafa. Alikuwa na ugonjwa wa kifafa na ugonjwa huu ulimsumbua sana. Ndipo yule baba wa mtoto alimpeleka huyu kijana wake kwa wanafunzi wa Yesu. Wakati huo Yesu na Petro na Yakobo na Yohana walikuwa wamepanda mlimani kwenda kuomba. Ndipo huyu baba akamleta huyu mwenye kifafa kwa wanafunzi wa Yesu ili waweze kumsaidia, lakini hawakuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuweza kumponya wala hawakuweza kumuondoa yule pepo kwa sababu walikuwa na upungufu wa imani. Wanafunzi hawa tisa ambao walibaki wakati Petro, Yohana na Yakobo na Yesu wako mlimani kuomba, hawa wanafunzi tisa waliobaki walikuwa na upungufu wa imani. Imani yao ilikuwa ndogo. Imani yao ilikuwa ndogo, ndio maana walishindwa kumuondoa yule pepo. Lakini tunaona kwamba Yesu hahitaji imani kubwa sana. Yesu anachohitaji ni imani iliyo sahihi. Kitu ambacho Yesu anakihitaji zaidi ni imani iliyo sahihi. Yule baba alikuwa ameweka imani yake kwamba Yesu anaweza kunisaidia. Alipoona wanafunzi wake wameshindwa, ndipo akaweka imani yake kwa Yesu kwamba Yesu anaweza kunisaidia. Wakati ule Yesu anashuka kutoka mlimani, wameomba huko, wamekesha kwa maombi huko, wameona utukufu wa Mungu, hata wakatamani kwamba waishi huko huko. Wanaposhuka sasa, ndipo wanawakuta wale Mafarisayo na waandishi na yule baba aliyekuwa na mtoto mwenye kifafa, wanajadiliana. Ndipo Biblia inatuambia kwamba Yesu anapofika mahali pale, wanamweleza habari hizi. Ndipo akamwambia, nimemleta mtoto wangu huyu kwa hao wanafunzi, wameshindwa, hawakuweza kumwondoa yule pepo. Atasema, nitakaa ninyi nanyi mpaka lini? Nitakaa nanyi mpaka lini, enyi wenye imani haba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anachotaka ni imani iliyo sahihi, imani inayotegemea uwezo wa Mungu na mamlaka yake, imani inayoonekana katika maombi yenye moyo safi. Imani ni jambo la msingi sana. Mtu mwenye imani safi na imani inayomtegemea Mungu kwa kila jambo, maombi yake yatasikiwa na kujibiwa na Mungu. Mtu mwenye moyo safi, mwenye maombi, maombi yake yatasikiwa na kujibiwa na Mungu. Hivi sisi kama Wakristo katika mkesha huu tunapaswa kuishi maisha safi na ya toba kila siku. Imani sahihi ndio msingi wa maisha ya kiroho. Kristo aliyeokoka, Kristo uliokoka, weka imani yako kwa Mungu, maana imani ndicho kibebeo cha nguvu za Mungu zitakazokusaidia kujitenga na roho za uharibifu na roho za mauti. Imani ndiyo kibebeo, imani ndiyo msingi, imani ndiyo kila kitu. Bila imani hatuwezi kufanikiwa katika jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ndiyo kibebeo.
Ndio kinachobeba mambo yote, ndicho kinachochukua mambo yote kutoka kwa Mungu na kuleta katika ulimwengu wa mwili. Imani peke yake. Pasipo imani hatuwezi kufanikiwa kwa sababu yoyote ile, kwa jambo lolote ile. Imani ni kama sumaku. Imani ni kama sumaku kwa sababu ndiyo inayotumika kuvuta au kunasa nguvu za Mungu ili zije mahali au ili ziingie ndani ya mtu, ili nguvu za Mungu zidhihirike mahali popote pale, ili Mungu ajitokeze mahali popote pale, ili Mungu aweze kufanya mambo mahali popote pale. Basi imani ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana tunasema imani ni kama sumaku inayonasa. Kwa hiyo pasipo imani tunaweza tukasifu, tunaweza tukaabudu, tunaweza tukafanya jambo lolote, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo imani ni sawa na sumaku. Tunaifahamu sumaku jinsi ambavyo inaweza kunasa vitu. Kwa hiyo imani ndio inayonasa vitu ili nguvu za Mungu zidhihirike mahali popote pale. Imani ni jambo la msingi sana, ndizo zinazomsaidia mtu kushinda roho za uharibifu na mauti. Kama mtu hana imani, ni vigumu sana kuzishinda roho ziletazo majanga katika imani. Tena imani ni kama moyo, maana ndiyo inayowezesha utendaji wa kazi, utendaji wa nguvu za Mungu kuwepo mahali, au kumwezesha Mungu kuishi maisha ya ushindi dhidi ya vita inayotuka juu yake. Kama vile moyo unavyofanya kazi ya kusukuma damu kwenda sehemu zote za mwili, ndivyo imani inavyofanya kazi ya kusukuma nguvu za Mungu kwa kila eneo katika maisha ya wokovu. Kwa hiyo imani ni kama moyo. Moyo ukisimama, hakuna chochote kinachoweza kufanya kazi katika mwili. Kwa hiyo imani ni kama moyo unavyosukuma damu. Moyo unapogonga ndio unaopeleka damu kila mahali, damu inafika kila sehemu. Kwa hiyo imani, jambo lolote kufanya pasipo imani ni kupiga kelele mbele za Mungu. Yaani jambo lolote tukifanya pasipo imani ni sawa na kupiga kelele. Kwa hiyo imani ni jambo la msingi. Tutakapoingia katika maombi haya, tanguliza imani kwamba Mungu yupo na Mungu atafanya. Imani ndiyo inayovuta, ndiyo inanasa nguvu za Mungu zidhihirike mahali. Uwepo wa Mungu uwepo mahali, ni lazima imani isimame. Bila kuangalia shida zako, wewe angalia kwamba Mungu anaweza, Mungu atanisaidia, Mungu yuko mahali hapo. Ukiweka imani kwake inayomtegemea yeye, hakika utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ni kitu cha muhimu sana. Yule mtu aliweka imani yake kwa Yesu. Alipoona wanafunzi wake wameshindwa, akaweka imani yake kwa Yesu kwamba Yesu hakika atanisaidia. Na wewe ukishaweka imani yako kwa Yesu kwamba Yesu atanisaidia katika mkesha huu, nataka kumuona Yesu katika mkesha huu, hakika Yesu atadhihirika kwako na Yesu ataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka imani yako kwa Yesu. Imani ndiyo nguvu, ndiyo inaleta nguvu zidhihirike mahali popote pale. Pasipo imani hatuwezi kufanya lolote. Imani inayomtegemea Mungu. Ndio maana Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mungu anataka tuishi kwa imani. Tumekusanyika mahali hapa ni kwamba ili tuweze kuomba, ili tuweze kumweleza Mungu shida zetu, ili tuweze kumwambia shida zetu, ili Mungu aweze kutusaidia katikati ya maisha yetu. Yamkini umekuja hapa una changamoto mbalimbali nyumbani mwako, tanguliza imani. Imani inayomtegemea Kristo. Imani hiyo ndio inaweza kuvuta nguvu za Mungu zikaja mahali hapa, zikafanya mambo makubwa na zikakusaidia katika mkesha huu wa maombi usiku wa leo. Usiangalie yale unayoyapitia, usiangalie shida zile unazozipitia, mwangalie Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Yesu, kutana nami katika mkesha huu. Yesu yuko tayari kusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tanguliza imani, beba imani. Imani ndiyo inaweza kunasa nguvu za Mungu ziwepo mahali popote pale. Imani ni kama moyo unaosambaza damu katika mwili. Kwa hiyo imani tukishikilia, hakika tutaona maajabu, tutaona Mungu akifanya katikati yetu, na Mungu atatusikia na Mungu atatusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo tumtegemee Mungu kwa usiku huu. Tunapoanza ibada hii ya mkesha wa maombi, mwambie Mungu nisaidie. Usiangalie udhaifu ulionao. Yule baba akapaza sauti akasema, Yesu nisaidie, hata kutokuamini kwangu nisaidie. Wewe mwambie Yesu nisaidie, nisaidie. Yamkini imani yako iko mbali. Nisaidie, mwambie Yesu nisaidie. Nimekuja mbele ya madhabahu yako. Siku katikati ya mkesha nikuone Yesu. Beba imani na imani itakusaidia. Na utaona Mungu akifanya mambo makubwa. Hata kuna mambo yanakusumbua, unaona kuna changamoto unazo, usiziangalie hizo, muangalie Yesu. Imani ndiyo inayovuta nguvu za Mungu ziwepo mahali. Na hapa tumekuja kuzitaka nguvu za Mungu. Tumekuja kuzitaka nguvu za Mungu.
Tumekuja kumtafuta Mungu aonekane kwetu. Mungu ameinua uamsho mkubwa katikati yetu. Kwa hiyo Mungu atutangulie na Mungu awe katikati yetu na Mungu aanze pamoja nasi. Usichoke wewe, mpinge shetani. Mpinge shetani. Sema nisaidie Yesu, hata kutokuamini kwangu. Yule baba akasema nisaidie. Yesu akasema ukiamini yote yanawezekana. Na ndivyo hivyo, ukiamini yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Amen. Mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana. Makofi, makofi, makofi. Basi niombe nifungue mkesha huu wa maombi kwa usiku wa leo kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Makofi mengi kwa Bwana. Makofi mengi kwa Bwana. Amen. Amen.
Mbele nina endelea.
Mungu wetu tuomba, unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili. Anzisha Judy, anzisha hiyo. Judy. Imba toka ndani ya moyo wako, mwambie Mungu. Wewe Yesu. Ndio mwambie Mungu, mwambie Yesu ndio. Naomba maiki iweke vizuri. Ripashaka, rapashaka, rapashakate, ripashakata, rapasaka, rimamamama, repeshakata, raboshaka. Ndio Mungu, yupo Mungu hapa, yuko Mungu hapa, anayejibu maombi, anasikia. Yeye ni faraja ya mioyo yetu, yeye ni faraja ya mioyo yetu, yeye ni faraja, yeye ni faraja, yeye ni faraja, yeye ni Mungu, hakuna kama yeye. Repeshakate, rapasaka, riapasaka, robobosekete, riamamamama, rapasaka, repesheke, riapasaka, repeshaka, riapasakata, repeshaka, riapasaka, reboshaka, riboshaka, rimamamama, repeshaka, riapasaka, robobosaka, ripashaka, rabo, ripakata, riapasakata. Usinyamaze kimya, kila mmoja omba. Ukikuta mwenzako ombi, unamtikisa mkono naye endelea kuomba. Ripasaka, raposhaka, repeshakete, riapa, raboshaka, ripakata, riapasaka, rapasaka. Jesus, repeshaka, riapasakata, robobosaka, repeshekete, riapasaka, riapasaka, rapasaka, rapasaka, repeshaka. Usinyamaze, endelea mpaka mzigo uishe. Endelea tena, endelea tena, endelea tena. Raposhaka, robobosaka. Hata unatazama kwenye YouTube, hapa kwenye YouTube, endelea kumwadhimisha Bwana, endelea kuongea na Mungu. Wewe unayetazama kwa YouTube, ribosaka, Mungu yuko hapa anakutendea. Mwadhimisha tena, mwadhimisha tena, mwadhimisha tena. Raboshaka, rebobosaka, rapasaka, hadi hapo nyumbani kwako, rapasaka, ribosakate, hori hori hori, riapasakata, rabosaka. Hallelujah. Ndio Bwana, wingu la Bwana limetufunika hapa. Rima sekere mama, something happening. Kuna jambo linatokea hapa. Kuna watu wanaguswa, kuna watu wanaguswa na Mungu hapa. Kuna watu wanahudumiwa, kuna watu wanagangwa mioyo yao. Moyo wako ulikuwa umeumia sana, lakini kuna uponyaji unapita, kuna uponyaji unapita kwenye moyo wako. Jiachilia kwa Bwana, jiachilia kwa Bwana. Rimasakaka, endelea kuongea naye, endelea kuongea na Mungu. Rimasaka, rapasakata, raposaka, robosaka, rimasaka. Ndio Bwana, ndio Bwana, wewe unaweza, unaweza, unaweza. Unakiri uwezo wako, unakiri uumbaji wako. Ribosaka, rabosaka, riapasakata, rabosakata, ribosaka.
Achilia kwa sisi wachungaji, unaweza kumwadhimisha. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Ni mkono wa Bwana ametusaidia, ametukubali. Bwana ametulia tena. Bwana wa Iyunga, tuliozaliwa na Iyunga, Bwana ametukumbuka, Bwana ametukumbuka. Muadhimishe tena, muadhimishe tena. Ribosaka, rabasaka. Asante Bwana, asante Bwana. Ribosaka tena. Asante Yesu kwa ajili ya mkesha huu. Ribosaka, rabasaka, rapashakete, rabasaka, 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 rabosaka, ribasaka, rikatata, repesha, ribakataraba, ribosa. Ndiyo Bwana. Rima
Endelea kuomba, endelea kuomba.
lima mama mama lima mama mama rema mama mama
Usinyamaze. Jibidishe kuomba, jibidishe kuomba. Mimina moyo wako kwa Bwana.
sekete rikapakataraba repeshekete riapasakata ribabashaka rikapasaka repesheke rapasaka ribasaka riabaka rikaka repeshaka riabakata repeshekete
Kuna vitu vinaenda, kuna jambo mimina moyo wako, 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 mimina moyo wako. Achilia, tuachilie kwa Bwana, tuachilie kwa Bwana, tuachilie kwa Bwana. Ndio Bwana, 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 ndio Bwana.
rabosaka rika ripa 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 Ubagire tata, ubagire. Marasiale wakumwanya ndaba Yesu wasaripa tata, wasaripa uNkulunkulu wasaripa, wasaripa ribosakeribo ribobosaka ribobosaka arabosaka ribobosakete riba mama mama reketeribo rikapaya.
Nguvu ya Bwana inatembea. Nguvu ya Bwana inatembea. Nguvu ya Bwana inatembea. Uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana. Ndio.
Naona nguvu za Mungu zinaongezeka hapa, nguvu za Mungu za kutuvusha, nguvu za Mungu za kutusaidia ziko mahali hapa, zimejaa mahali hapa, hadi huko nyuma zimejaa mahali hapa. Uwezo wa Bwana, nguvu zake zimetufunika kwa namna ya ajabu. Hata kwenye YouTube naona nguvu za Mungu, kuna watu wanaguswa. Arabasaka, endelea kumwadhimisha, endelea kumwadhimisha. Ndio.
Endelea kuomba, endelea kumwadhimisha Bwana, endelea kumwadhimisha Bwana. Iko nguvu ya Bwana inatembea katikati yetu, iko nguvu ya Bwana. Uwepo wa Bwana umeshuka, uwepo wa Bwana umeshuka, nguvu za Bwana zimeshuka. Mimina moyo wako, usipitwe. Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Yeye ndiye tabamu yako, yeye ndiye fimbo yako, yeye ndiye kivuko chako, yeye ndiye uzima wako, yeye ndiye kila kitu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, ni wewe tu, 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 ni wewe tu. Ramai tainamo, riko sakariba, riko sakanemo, riko sakanemo, riko sakanemo, nainamo saka, nainamo saka, nainamo saka, nainamo saka, nainamo saka, ramainata, ramainata. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze.
Ori mama mama. Ore baba. Rima mama mama mama. Reba sekete. Ripa sekete. Rapasikata. Lobosaka. Ribobosaka. Repeshakata. Ripasekete. Rikikikiki. Rapasata. Rabasekete. Rikapayanda. Robosekete. Rakaparabasia. Rakatepirata. Rabisataya.
Jesus.
Kila namna ninakufuata, ninaikata, ninaikata kila mnyororo, mataka, kwa jina la Yesu.
Holy. Rebosia. Ndio Bwana. Haleluya Bwana. Rimama seke. Unaweza ukapiga makofi zaidi hapo, ukapiga kunaendelea kuomba. Makofi haya ni ya kwako Yesu. Yesu uhimidiwe. Kama makofi ni ya kwako Jehova. Rika pria manderebosi. Riki kikiri manderea. Yesu haleluya. Yesu haleluya. Yesu haleluya. Yesu haleluya. Tupo kwenye madhabahu ya Iyunga ambako uliachilia uamsho. Tunasema haleluya. Tunasema haleluya. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Ribosa kaka, sifa zako zivume. Sifa zako Bwana zivume mahali hapa. Sifa zako Yesu zivume mahali hapa kwenye ibada hii, kwenye maombi haya. Sifa zako zivume. Sifa zako zivume. Sifa zako Yesu. Sifa zako Yesu. Unaweza ukasimama kwa miguu yako kama umwi. Ribosekeria rapasaka. Simama kwa miguu yako uliyekaa kama umwi. Simama. Nataka tumpe Mungu heshima. Tumpe Mungu heshima hapa. Tumpe Mungu heshima yake. Tumpe Mungu heshima yake. Ribosekeria orapasia repeshaka rikapasa. Tumeinua mikono Yesu. Tumeinua hii mikono. Tunakuheshimu. Tunakuheshimu Bwana. Tunakuheshimu. Ninakuheshimu. Ninakuheshimu. Wewe ni wa juu. Oribosekeria. Wewe ni wa juu. Wewe ni wa juu. Ninakuheshimu. Rafiki ya karibu. Ninakuheshimu. Ribosaka. Rebosiki. Ribosaka. Rebosaka.
Hayupo. Hayupo. Ni wewe tu. Ni wewe tu.
Inua mikono kwa juu.
Ni wewe Bwana.
Nataka tumwambie Mungu kama kuna dhambi anaiangalia mahali hapa, tumwambie Mungu tusamehe.
Ni wewe.
Kama kuna makosa Mungu anaangalia ndani ya moyo wako. Kuna mahali najua hatukwenda sawa sawa na Mungu kama anavyotaka, lakini kwa huruma zake ametutembelea namna hii. Tukiri makosa yetu. Kama kuna dhambi ambayo unaitazama, Mungu anaitazama ndani yako, ikapelekea ukashindwa kukutana Mungu sawa sawa, enda mbele za Mungu, mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu ni rehemu, niko mahali hapa. Mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu tumerudi. Mwana mpotevu alienda kwa baba yake akasema, baba, nimekosa, sikustahili kuitwa mwanao.
Tunapoomba mbele ya kiti chako cha rehema, tunapoomba mbele ya kiti chako cha rehema, hatukustahili Bwana, hatukustahili Bwana, tunasogea chini ya kiti chako cha rehema, tunaomba Mungu tuhurumie, tunaomba Mungu tusamehe, tusamehe dhambi zetu tulizozitenda Bwana,
Omba rehema kwa Bwana, mwambie Mungu sikustahili, kwa nguvu zako huwezi hapa. Mwambie Mungu sikustahili, omba rehema kwa Bwana, omba rehema kwa Bwana, mwambie Mungu nimekosa dhambi na makosa. Ribosaka raboshaka ribosaka raba. Omba rehema kwa Bwana, omba rehema kwa Bwana, mwambie Mungu nimekosa, tumekosa sana, tulikwenda tofauti, tulikwenda kinyume na wewe Bwana, dhambi na makosa, turehemu ya Bwana, turehemu ya Bwana.
kwa kutokujua tunakuja kwako, tulinde Bwana, tunaomba turehemu, turehemu Bwana, turehemu Yehova, samehe dhambi zetu tunazozijua, hatusizijua, maana tumekutenda dhambi e Bwana. Tunakuja kwako, tunaomba Bwana turehemu, tunaomba Bwana tutakase, tunaomba Bwana tuhurumie, tunaomba Bwana tusamehe.
Ndio, ndio Bwana, mwambie Mungu nimekosa, mwambie Mungu nimekosa, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nihurumie.
Tuko chini ya kiti chako cha rehema Bwana, tunaomba tunaomba Mungu atusamehe, tunaomba Mungu aturehemu, tunaomba Mungu atusamehe, tunaomba Mungu atuachie, tuachilie Bwana, achilia msamaha katikati yetu, achilia msamaha katikati yetu, achilia msamaha katikati yetu Bwana.
Tulipoenda tofauti na Mungu, Mungu atusamehe, Mungu atuhurumie sote. Baba tuhurumie sote tulipokukosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, tusamehe wote Bwana, tuhurumie wote Bwana, tuhurumie wote Bwana.
Tumekuja Bwana kama tulivyo, tumekuja kama tulivyo, tumekuja mizigo yetu, maana hatujua hakika Bwana, tutue Bwana, tutue mizigo yetu, tutue mizigo yetu, tutue mizigo yetu, tutue mizigo yetu Bwana, kwa damu ya Yesu, tunaomba Bwana, turehemu Bwana, tunaomba toba, tunaomba Bwana tusamehe.
Kwenye mkesha imeandikwa, tubuni basi murejee, sipate kuja kurishwa. Tunaomba toba, tunaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Ndio Jesus, sema ee Mungu aliye hai, sema ee Mungu aliye hai, ninaomba toba, ninaomba toba, maana wewe Mungu umesema unakaa mahali patakatifu na wanaotubu.
Mungu Mungu ninaomba toba, ninaomba toba. Wewe ungesema mahali patakatifu
Tumesimama kwenye madhabahu yako, tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili yangu mwenyewe nilipokukosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, ninaomba toba, ninaomba toba kwa ajili yangu
tumesimama kwenye madhabahu yako, tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili yangu nilipokosea kwa maneno, kwa matendo, ninaomba toba, ninaomba toba
Kwa ajili ya wazee wa kanisa. Yesu, ninaomba toba. Yesu, ninaomba toba. Kwenye huu mkesha tunaomba toba. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Yesu, tunakulilia, tunakulilia usiku wa leo, tunakulilia, turehemu Bwana, sawa sawa na fadhili zako, yafute makosa yangu, yafute makosa yangu, samehe dhambi zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ongeza sauti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, mahali hapa kwenye maisha yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye hii madhabahu, damu ya utakaso, damu ya utakaso, kwenye ardhi, damu ya utakaso, mahali hapa, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Fungua kaenda mbele za Mungu sasa. Endelea tena kuomba rehema kwa Bwana. Damu yako Yesu ikuoshe, damu yako itutakase, damu yako Yesu itutakase.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iondoe kila uovu.
Damu ya Yesu ituoshe mahali hapa, ituoshe kabisa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu iondoe kila mashaka.
Damu ya utakaso, damu yako Yesu, damu yako Yesu mahali hapa, damu yako Yesu kila eneo, damu ya Yesu kila eneo.
Damu ya Yesu iondoe kila vikwazo. Damu ya Yesu iondoe kila mazuio. Damu ya Yesu iondoe kila mazuio.
Aliyeachilia kwa ajili yetu, kila aliyeachilia mahali hapa, tunaachilia damu ya Yesu katikati yetu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu katikati ya maisha yetu, katika
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ikuondolee, ikuondolee, ikuondolee kila uovu, ikuondolee kila vikwazo, ikuondolee.
damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, iondoe huo uovu, iondoe hayo mashitaka, iondoe hiyo aibu, iondoe hiyo vikwazo.
tunaachilia damu ya Yesu, ipate kusafisha, kila madhabahu, kila uovu uliokaa ndani yetu, tunaachilia damu ya Yesu ikasafishe, ikatuweke huru, ikatuweke huru.
Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Damu
Jesus,
ya Yesu, damu ya Yesu,
Damu yako Yesu yatosha hapa.
utusafishe.
Damu yako Yesu, damu yako Yesu mahali hapa.
Damu ya Yesu kila laana, iondoe kila tuliyopatiliza.
Damu yako, damu yako Yesu.
Damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu katikati ya madhabahu hiyo, naachilia damu ya Yesu katikati yetu.
Mungu.
Nani kama wewe?
Jesus.
Nani kama wewe? Yesu, Mwokozi, Mfalme takatifu, nani Yesu, oh Yesu, nani kama Yesu, Mwokozi, Mfalme takatifu,
Jesus.
Yesu, Mwokozi, ndio Bwana, Mfalme takatifu.
Jesus. Kutoka kwenye uwepo wa Bwana. Asante Bwana. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nina kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ilikuwa kama ndoto, lakini umetimiza leo. Umetimiza leo. Umetimiza leo. Haikuwa rahisi kutukusanya wachungaji watatu, sio jambo jepesi. Ni mkono wako Mungu, ni mkono wako Mungu. Kuachilia Maono haya kwa kila mmoja, na kwamba tuwe na mkesha wa namna hiyo wa kiuamsho, si kwa akili zetu, ni wewe Mungu. Naomi nakushukuru tena na tena, ninasema asante tena na tena, ninasema asante tena na tena, nasema asante tena na tena. Mungu aliye hai, katika mkesha wa maombi tunakuhitaji wewe na nguvu zako kwa viwango vya ajabu. Tulikuja dhaifu, turudi na nguvu zako. Tulikuja na machozi, turudi na furaha. Tulikuja na huzuni, turudi na kicheko. Tulikuja hatuna amani, turudi na amani. Haya maombi Mungu ya leo, fanya kitu Mungu aliye hai. Kutana haja ya kila mmoja aliyoko hapa. Kutana haja ya kila mmoja aliyoko hapa Yesu. Kutana haja ya kila mmoja aliyoko hapa. Kutana tamanio ya kila mmoja aliyoko hapa. Mungu aliye hai. Wewe Mungu unaangalia moyo. Tunakushukuru Mungu pia kwa watu uliowaleta kwenye maombi. Sio jambo jepesi kukusanya Iwambi, Karobe, Lumbila, Iyunga na watu maeneo mbalimbali na madhehebu yetu kutukusanya. Mungu pia nasema asante kwa hao uliowaleta kwenye haya maombi. Mungu nasema asante. Mungu nasema asante, maana wamekubali haya maono, wamekubali hii maono. Asante kwa ajili yao Baba, asante Baba, asante. Ninaomba usinyamaze kwa ajili yao, usinyamaze kwa ajili yao, usinyamaze kwa ajili ya kazi zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya familia yao. Hii sadaka wameacha vitanda, hii sadaka Bwana uitazame, sadaka ya muda, sadaka ya muda, sadaka hii ya muda, hii sadaka ya muda Mungu inaomba uitazame sana. Hii sadaka ya muda, hii sadaka ya muda, hii sadaka ya muda, hii sadaka ya muda iwe ni alama isiyofutika, iwe ni sadaka isiyofutika kamwe, iwe ni historia katika jina la Yesu Kristo. Naomba mchoni wako najiweka wakifu kwa ajili ya neno lako na ujumbe ulioipa ndani yangu. Mungu li hai, nipo tayari kutumika. Naomba unitumie mwanao, ninaomba nipake mafuta. Roho Mtakatifu karibu, uwe na mahali hapa Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu karibu. Ninamwombea nayo mtazamaji anayetufuatilia kwa njia ya YouTube. Mungu aliye hai, pia naye angalia hiyo sadaka ya muda katika jina la Yesu. Ili neno ambalo linakwenda kuhubiriwa limguse naye kila mmoja katika jina la Yesu. Baba, kwa damu na kondoo tunaomba rehema zako. Pakiwa na kitu Mungu kinakuzuia, ninaomba toba, ninaomba rehema zako kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninajiweka wakifu, naweka kila mmoja aliyeko hapa wakifu kwa neno lako katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kila upinzani, upinzani wa shetani, kila aina ya upinzani, mitandao ya kuzimu ninastopisha kwa jina la Yesu. Ninalipua kazi za giza shetani katika jina la Yesu, iwe ndani ya mtu, nje ya mtu, yote ambaye ni agent, napiga upofu kwa jina la Yesu katika Yesu. Nasambaza moto wa Bwana mahali hapa, nasambaza moto kwenye ulimwengu wa roho mahali hapa palipo na upinzani, roho za giza, roho za kuzimu za kichawi mahali hapa, nasambaza moto kwenye Iringa moto, anga la Iyunga moto, anga la Mbeya moto, moto wako upite, silaha za giza, silaha za kuzimu ziteketee, zilizojificha kwenye ardhi, hizo njia panda, moto wako upite kila eneo kwa jina la Yesu. Ninaamuru malaika wako wa ulinzi walioko zamu, enyi malaika mlioko zamu, shikeni silaha zenu na kupiga doria kwenye viwanja hivi. Ninasema na ninyi malaika mlioko zamu kuhudumu nasi, mnaohusika na usalama, mnaamuru sasa, shikeni silaha zenu, anza kupiga doria palipo na upinzani ya roho yote ya kichawi, ninaamuru ipigwe, ipigwe, ipigwe katika jina la Yesu. Sambaa kila eneo, ukimlinda kila aliyoko hapa, ukitulinda madhabahu, ukitulinda na sisi tulioko hapa, ukilinda na nyumba zetu, mnaohusika na nyumba zetu tulizoziacha na mali zetu, msambae kila eneo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Piga Yesu makofi mengi. Kwa sababu kulikuwa na mashambulizi yaliyopelekea watu wakaanguka kiroho, kukawa na maanguko, na hayo maanguko ikapelekea watu kuinama. Wengine walishambuliwa, wengine waliumizwa. Alikuwa ni mtumishi zamani, alikuwa anahubiri Injili, anahubiri, anahubiri, alikuwa anaomba, alikuwa anaona na maono, alikuwa na ndoto, Naona akisema kitu kinatokea. Alikuwa akiombea wagonjwa wanapona. Sasa baada imetokea tofauti na mashambulizi, ghafla utumishi umeanguka, maombi yamepotea, hayapo kama vile mwanzo. Na hata ukikaa unakumbuka kwamba kwa nini kipindi kile Yesu asingekuwa anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutokana na mashambulizi hayo kukatokea watu kuanguka, kushambuliana, kuumizana, ikapelekea adui kupata nafasi kuanguka, moyo kuanza kuinama, ukaanza kuona mateso, ukaona kuumizwa, na shetani akaanza kuzomea kama vile huoni msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Sasa kutokana na hayo yaliyotokea, uamushi ukaporomoka. Wengine walifukuzwa kanisani, wengine walipigwa na fimbo, na wengine walianguka kwa sababu ya dhambi, wakajikuta wameanguka. Sasa wamekata tamaa, hakuna tumaini tena, maana wamevunjika moyo, wamevunjika moyo, wameona tumaini. Lakini na ujumbe Mungu anasema amka tena, amka tena, kuna uamsho tena, Mungu anaweza kukuinua tena. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wana wa Israeli wapo kwenye mambo ya utumwa, wamepata adhabu ya Mungu, wamepita katika mazingira magumu, adui zao wamewaonea, wameanguka chini, wanawatawala. Hasa imefika mahali Mungu ameamua kuwakumbuka tena. Anawaambia wana wa Israeli, binti Sayuni, Yesu, jivike nguvu, amka, amka, jivike nguvu. Kuna tumaini jipya, kuna kuinuka. Ndio umeanguka, lakini kumbuka ukianguka kuna kusimama tena. Kuna kusimama tena. Walikushambulia maombi yakaisha, lakini kumbuka sio kukata tamaa, maana simama tena. Kuna ukombozi, kuna wokovu, inuka tena. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Hawa watu ukisoma mahali pengine, wana wa Israeli, Mungu anasema nao, anasema Sayuni, umesema umeniacha, umeniacha Mungu, umeniacha. Mungu anamwambia sijakuacha, nimekuchora kwenye viganja vya mikono yangu, nimekuandika hapo, sijakuacha, liko tumaini tena. Kuna watu miongoni mwao wamepita katika mazingira magumu, wameona wokovu ni mbaya, wamejikatia tamaa, wameona kwamba sasa wameanguka ni basi. Sikiliza ndugu yangu, hakuna basi. Mungu anasema amka tena, amka tena. Uliyekuwa unahubiri amka tena, anza kuhubiri tena. Uliyekuwa unaombea watu ulikata tamaa, amka tena, jivike nguvu. Kuna uamsho unakuja ambao Mungu atakutambulisha, atajifunua kwako, watamjua Mungu wako. Waliokukataa, waliokuangusha wataona kazi za Mungu. Walifikiri tumemmeza, tumekumaliza, kumbe Mungu yuko na wewe. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Hebu sema, ninaamka kwa jina la Yesu, ninajivika nguvu za Bwana, nitahubiri tena kama zamani, nitaomba sana kama zamani, nitafanya kazi ya Mungu kama zamani, nitafunga maombi kama zamani. Amka, inuka tena, amka, jivike nguvu, jivike nguvu. Kuna uamsho Mungu ameuachilia Iyunga tena, kuna uamsho Mungu ameuachilia tena. Kuna watu wanajiwaza mabaya, umeona kabisa Mungu kama vile dunia inakusomea, hakuna anayekutia moyo. Unafanya kazi ya Mungu, wamekushambulia. Na sasa hivi pengine ulikuwa na mialiko, ile mialiko wanaikataa, wamekukataa tena. Usikate tamaa, kuna kuinuka tena. Hata kama alikuchafua kwenye huduma yako, kuna kuinuka tena, kuna kuamka tena, kuna kuamka tena. Anamwambia Sayuni kwamba jifungulia vifungo vyako. Kuna vifungo unaweza ukavifunga ndani yako, ukajiwekea, ukajitafsiria mwenyewe, wala Mungu hajasema, ila mwenyewe ukajisemesha, ukasema kwa kweli hapa Mungu hawezi kusamehe. Ndivyo Mungu alivyokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukajiona kwamba duniani wewe haufai, ndivyo Mungu alivyosema, ni akili zako au ni shetani. Na watu wengi wamesikia sauti za shetani au ambazo shetani amewatumia watu kuvunja moyo. Sikiliza usikie, kuna kuamka tena. Kama alikuweza mwaka jana, mwaka juzi uliopita, inuka tena. Mungu anakuweza kukuamsha tena. Zipo nguvu, maana kuna udhihirisho, kuna uamsho. Mungu anataka kuamsha vipawa vya watu vilivyokuwa vimelala.
Lakini adui amevilaza, havifanyi kazi, havitendi kazi. Amka. Kuna udhihirisho Mungu anauachilia kwa katika uamsho. Kipawa chako kitaanza kufanya kazi sawa sawa na neno la Bwana, maana Mungu hajasema uongo. Haleluya, haleluya. Kila mtu hapa ana kitu ambacho Mungu anataka jifunue kwa waziwazi, ila adui amekilaza. Na wengine umeangushwa chini, wamekugaragaza chini, wamekata tamaa. Mungu anasema inuka, usiyakumbuke yale ya zamani. Jisemeshe moyoni kwamba ya zamani yamepita, tazama yamekuwa mapya, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamekwisha, yamekuwa mapya. Naanza ukurasa mpya 2024. Inuka wana maombi, inuka shujaa wa Bwana. Kuna udhihirisho unaokuja. Mungu anatafuta watu atakaowatumia, anataka uwe ni mimi na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie mwenzako amka. Amka, jivike nguvu. Amka, jivike nguvu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Huyu Mika anazungumza kitu cha ajabu. Anasema usifurahi ee adui yangu, niangukapo nitasimama na Bwana atakuwa ni nuru. Ndugu zangu, usiwafurahishe adui zako kwa kuanguka chini. Jifunze kuambia sasa adui yangu msifurahi, kuna jambo jipya linakwenda kutokea. Usifurahi adui yangu kwa ajili ya biashara, kwa kuwa utumishi wangu umeanguka, kwa kuwa nimeanguka dhambini. Lakini ninachojua jambo moja, kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Jivike nguvu, acha kuuliza maswali kwamba haiwezekani kuwa kama zamani, haiwezekani kuwa zamani. Sikiliza, Mungu anaweza kukufanya kuwa mpya, tofauti kuliko, ukawa bora kuliko zamani, ukawa bora kuliko. Jivike nguvu, amka. Mwambie mwenzako amka. Mwambie mwenzako amka. Mwambie mwenzako amka. Kipawa chako kiamuke, kazi zako ziamuke, ndoto zako ziamuke, maono yako yaamke, kipawa chako cha kuhubiri injili kiamuke kwa jina la Yesu. Kipawa cha kuombea wagonjwa wakapokea uzima kiamuke, kiamuke kuanzia leo, kwenye maombi ya leo, kwenye mkesha wa leo. Kile kipawa cha kutunga nyimbo kiibuke tena, kipawa cha kuimba watu wakafunguliwa kiibuke tena, kule kuhubiri kulipokuwa unahubiri kama zamani kiibuke tena, kiwe mara zaidi kuliko mwaka jana, kiwe mara zaidi, kiwe mara zaidi, uimbe mara zaidi, uhubiri katika nguvu za Mungu kuliko mwaka juzi, miaka iliyopita. Inawezekana. Amka, amka, amka uliyelala, amka, amka uliyelala, uliyekuwa umekata tamaa. Na Bwana anasema yu karibu na waliovunjika moyo, huwainua wanyonge na kuwaketisha juu. Mungu akuinue, Mungu akuinue, Mungu akuinue, ainue huduma yako, ainue utumishi wako, ainue kazi zako, vilivyokuwa vimekufa viinuliwe tena, utumishi uliokuwa umekufa ufufuke tena, maombi yaliyokuwa yamekufa yafufuke tena, yafufuke tena, ile kipawa na karama vifufuke tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme amen. Aseme ninaamka. Ni saa ya kuamka, ni saa ya uamsho, ni saa ya uamsho, ni saa ya uamsho. Iyunga, ni saa ya uamsho, ni saa ya uamsho. Anayeamini aseme amen. Unayeamini inuka, simama juu, sema ninainuka, ninaamka, ninaamka na kipawa changu na kazi zangu zinaamka na maombi yangu. Mungu amesema amka, amka, jivike nguvu, jivike nguvu. Kuna udhihirisho unakuja, kuna uamsho, ni saa ya uamsho. Na udhihirisho Mungu anaenda kudhihirisha, hakuna atakaye kwenda kuuzimisha, hakuna atakaye kuuzimisha. Maana Mungu anakwenda kuwasha moto utakaowaka, moto utakaowaka. Watakaotamani kukuangusha wataanguka wenyewe, wewe utaendelea kusonga mbele. Waliokuwa wamekuzimisha watalala wao, wewe utaamuka. Waliokuwa wamelaza kazi zako zitaamuka, huduma yako itaamuka. Anayeamini aseme amen. Maombi ya leo Lazima niamke, nitembee na Mungu katika uamsho utakaofunua Mungu wazi wazi. Inawezekana ukiamini, inawezekana unaamini. Hata kama walinitukana, hata kama walinisomea, sikati tamaa, ninaamuka tena. Hata kama waliniambia kipawa changu ni kidogo kifai, kuna kuinuka tena. Amen. Amen. Kuna mwingine anajiuliza maswali, mimi hivi kweli watanielewa? Watanielewaje? Watanielewaje? Mbona mimi watasema tu wewe zamani ulikuwa hivi, Mungu hivi sasa hivi nitaanzaje anzaje? Mungu anajua. Wewe inuka, jivike nguvu, watakutafuta wenyewe. Kwa nini watakutafuta? Kwa kuwa ndani kuna roho ya Mungu, kuna ukuu wa Mungu umejaa ndani yako, kuna revival ya Roho Mtakatifu ndani yako itakayowavuta waliokutafuta wakualike kwenye huduma zao. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Inuka, amuka tena. Uamsho, inuka, amuka tena. Amuka tena. Amuka tena. Inuka tena. In the mighty name of Jesus. Waliokuwa wameinama, inuka tena. Wao waliokuwa wameumizwa kwenye huduma, ukazira wokovu, ukazira maombi, ukazira kuhubiri, inuka tena. Inuka tena. Inuka tena. Mungu akuinue. Mungu yuko tayari kuinua. Anayeamini aseme amen. Haleluya, haleluya. Kuna mwingine analia machozi. Anasema mimi jamani nimekuwa mjinga. Zamani nilikuwa niko mbali. Ningekuwa niko mbali ningefika mbali. Ningefika mbali. Zamani shetani alinionea. Sikiliza. Hata kama ulikuwa mbali na Mungu anakupeleka mbali, bado utaenda mbali. Wewe amua kuinuka. Mchungaji Nuru Mama Onja, inuka tena. Ni saa ya uamsho my friend. Tuinuke tena. Watatusomea, watatusema mabaya, lakini kazi iende. Kazi iende. Jeremia, tupige kazi. Inuka tena. Tuinuke tena. Tuinuke tena. Wazee wa kanisa, wainjilisti, walimu wa neno la Mungu, inuka tena. Walimu wa neno la Mungu, inuka tena. Inuka tena. Ndugu yangu Shitimbi, yule mhubiri wa zamani Shitimbi, inuka tena. Inuka tena. Inuka tena. Hubiri tena. Hubiri tena. Hubiri tena. Wainjilisti, inuka tena. Inuka tena. Jivike nguvu. Jivike nguvu. Jivike nguvu. Mama Maramungi, inuka tena. Mungu akuinua tena. Ainua kipawa chako. Ainua huduma yako. Inuka tena. Karaboshaka. Ni saa ya mwisho. Ni saa ya mwisho. Ni saa ya mwisho. Ni saa ya mwisho. Na Roho Mtakatifu anatutamani. Mungu mbinguni anatamani tutembee na yeye. Tutembee kwenye udhihirisho wake. Katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 16, kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Samsoni. Samsoni huyu alitembea na nguvu za Mungu, alitembea na neema kubwa ya ajabu, lakini siku moja akapata maanguko. Alipata maanguko, alikumbuka kwamba kuna kuinuka tena. Walipomuumiza wale adui zake, wakamtoboa macho. Alimuomba Mungu akasema, Mungu, ninaomba unikumbuke, uniongezee nguvu mara hii tena kuliko nilizokuwa nazo. Akaomba rehema kwa Bwana, Mungu akamsamehe. Mungu alipomsamehe akamwongezea nguvu tena, akawa na nguvu za ajabu tena kuliko alizokuwa nazo. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu uliyeko hapa, kumbe kuna neema nyingine, kuna chance nyingine Mungu anaweza kaachilia kwako, kuna chance nyingine, ipo nafasi nyingine. Samsoni alipata nafasi nyingine. Kama Samsoni alipata nafasi nyingine, na wewe upate leo, upate hiyo chance, chance ya kuhubiri tena, chance ya kufanya biashara tena, chance ya kuomba, hiyo chance, hiyo chance, hiyo chance, upate nguvu mara zaidi.
Ni saa ya uamsho, ni saa ya uamsho. Mungu anatafuta kutembea na watu. Oh, inuka tena, inuka tena. Maombi yaliyokuwa miaka mingi yaweza kuinuka tena, yaweza kuinuka tena. Huu ndio ujumbe wangu wa leo, hii ndio message Mungu ameweka ndani yangu. Ni saa ya uamsho, lazima akubali kuinuka. Hebu sema ninainuka, ninainuka, ninasimama tena, ninaruka tena. Amen, amen. Kaa kidogo. Kitabu cha Matendo. Uamsho unakuja sio kwa maneno tu, kwa maombi uamsho unatokea. Kwa maombi uamsho unatokea. Kama Samson asingeomba asingepata nguvu mara zaidi tena. Aliomba kwa Mungu. Na sisi tumekusanyika mahali hapa ili tumwombe Mungu, ili kuomba Mungu atuamshe tena. Kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nisome na kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Imeandikwa, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote wawili pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote iliyokuwa wameketi. Kukawa tokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 5 anasema hivi, na walikuwa Yerusalemu Wayahudi miaka wakikaa watu watau. Basi sauti iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Lakini ukiendelea kusoma hadi pale mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hawa ni wanafunzi wa Yesu na watakatifu wengine. Baada ya Yesu kuondoka kwenda mbinguni, walijisikia vibaya, walijisikia huzuni. Kumbuka Yesu alipofufuka alianza kuwatokea. Kila mtu alienda njia ya kwake. Kina Petro walirudi kuvua samaki. Yesu akaanza kuwatafuta, akawaambia, jamani, ni mimi nimefufuka. Niliwaambia habari zangu ya kwamba nitakufa lakini nitafufuka tena. Ijapo adui alifikiri nikifa sitafufuka tena, sasa nimefufuka tena. Jamani, msiondoke mjini mpaka mvike uweza, niwatimizie ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Mkae mahali hapa mkiomba ndani ile nyumba. Haleluya, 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 haleluya. Hawa watu wakakaa kwenye maombi, wakawa wanaomba, wakawa wanaomba Mungu. Walipokuwa wanaomba Mungu, ghafla ile siku ya Pentecost, baada ya siku ya 50 ya mavuno, wakaanza kumwomba Mungu. Kukatokea kitu cha ajabu, ukatokea uamsho wa Roho Mtakatifu ambao ukawakalia kila mmoja. Kila mmoja akaanza kushangaa, wakakuta kila mmoja nguvu za Mungu zimewashikia. Wengine wakaanza kunena kwa lugha, wakaendelea kuomba. Kadri alivyokuwa anaendelea anaomba, nguvu za Mungu zilikuwa zikifunua, Mungu akaendelea kuonekania. Kadri alivyokuwa anaomba, Mungu akaendelea kuwajaza, Mungu akaanza kuwajaza, akawapa nguvu, nguvu, nguvu kuliko walivyokuwa na Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kumbuka Petro yule aliyekuwa amejikatia tamaa kwa sababu alimkana Yesu pale alipomuuliza kwamba wewe ulikuwa mwanafunzi wa Yesu, alimkana. Lakini yule Mungu alimtembea, Mungu alimwachilia neema kwenye kipindi cha maombi alipokuwa anaomba, Mungu akamjaza nguvu ya ajabu, kipawa chake kikainuka, kikaanza kutenda kazi saa hiyo hiyo, yaani saa hiyo hiyo akaanza kutenda kazi. Yule ambaye alikuwa hawezi kuhubiri, Petro akaanza kuhubiri. Yule aliyekuwa mwoga kukataa watu akawa jasiri bila kuogopa. Yule aliyekuwa hawezi kuombea viwete akaanza kuombea viwete. Yule aliyekuwa hawezi kuhubiri akaanza kuhubiri tena. Kwa nini? Maombi yale aliyokuwa anaomba pale yalisababisha uamsho. Ule uamsho ukaachilia Roho wa Mungu kuanza kuibua vipawa na karama na kuanza kutenda kazi. Haleluya. Mwambie mwenzako kuna kuamka tena. Kuna kuamka tena. Kuna kuamka tena. Haya maombi kama ya leo ndio yaliyosababisha Petro akavuka. Maombi ya mkesha kama ya leo ndio yaliyosababisha Petro akawa mtu mwingine. Natamani mkesha wa leo watokee wakina Petro hapa, watakaohubiri injili bila kuogopa. Watokee wakina Petro ambao hawataogopa watu, hawataogopa, wataombea, watahubiri injili pamoja na Hii lugha gani hii? Wamelewa pombe, wamekunywa, ni machizi nini, wamechanganyikiwa. Petro akawa anasikia. Petro kwa ujasiri kipawa akaanza kufanya kazi, akaanza kuhubiria habari za Yesu, akaanza kuhubiria, akahubiria jamaa. Kwa yale mahubiri wakaokoka watu 3,000. Kwa yale mahubiri wakaokoka watu wangapi? 3,000. Huyu Petro aliyekuwa muoga, huyu Petro huyu aliyekuwa dhaifu, Mungu amemuinua, amehubiri watu 3,000. Mungu akuinue na uhubiri maelfu, uhubiri maelfu, uhubiri maelfu. Mama Onjo, uhubiri maelfu, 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 maelfu. Mungu akupe kuhubiri maelfu kwenye mkesha kama huu. Mungu akupe upako utakaohubiri maelfu. Hata kama hujui Kiingereza, utaenda nchi ya nje, kitaeleweka huko huko na utafsiri. Amuka, amuka, nivike nguvu, kuna uamsho tena. Amuka, amuka, nivishe nguvu, kuna uamsho tena. Kama hautaki naamka mwenyewe, nitahubiria maelfu, nitahubiria maelfu. Hata kama Kiingereza sijui, nitaenda Ulaya, natabiri kwenda Marekani, popote pale kumtangaza Yesu. Amuka, amuka, nivike nguvu. Karaboshaka. Najua Mungu anasema na mtu hapa aliyekuwa anahubiri miaka mingi. Ulikuwa unajiuliza maswali kwamba pengine ningefika mbali. Sikiliza, kuna kuamka tena, utafika tu. Mungu wetu sio tata, anafanya vitu double double. Acha kufanyia double double. Inawezekana kabisa kabisa. Roho yako ianze kuamka, uanze kuwa karibu na Mungu kama ilivyokuwa mwanzo. Tuanze mikesha hii. Ijapo wengine wanatuona kama ni wajinga, wengine wanatuona kama mmekosa muda, mmekuja kuomba mmekosa muda, lakini tunajua tunakoelekea. Kwenye maombi kama haya haya yalimuibua Petro na wakina Yohana, wakatokea wakina Stefano, waliendeleza moto wakafanya kazi ya Mungu. Na wewe zamu yako kwa jina la Yesu. Huyu Petro huyu, yale maombi Mungu akampa upako wa kuombea na viwete. Siku moja amehudhuria kwenye ibada. Mwambie mwenzako maombi ya mkesha mazuri mwanangu. Mwambie tena maombi ya mkesha mazuri. Mwambie mwenzako utatoboa. Huduma yako inaweza ikatoboa kwenye maombi ya mkesha. Mwangalie vizuri, mwambie kama uamini shauri niangalie vizuri, nitatoboa. Kwenye haya maombi nitatoboa kwa jina la Yesu. Ameenda kwenye ibada, ameingia kanisani. Akatokea kiwete mmoja amekaa mlangoni, naomba sadaka. Naomba sadaka. Petro akasema, Mungu amenipa kitu zaidi ya sadaka. Huyu mtu kuombaomba, maisha ya ombaomba sio mazuri. Ngoja nimsaidie maisha ya kuombaomba, aanze kufanya kazi awe na hela za kwake. Ya kukaa maisha, maana mkuombaomba ukitaka kudharau watu wewe ombaomba. Kwa sababu ukiwa ombaomba watu watakukimbia. Kumbe tukikutana naye naomba 500, kila nikutana naye naomba jero, naomba buku. Hasa sasa kuna maisha sio. Akamwambia, wewe mimi sina fedha, sina dhahabu, ila nikupacho. Nikupacho nilichokipata kwenye maombi niliyokuwa naomba haya siku ya Pentekoste ile, nikupacho. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru simama uende, simama uende. Yule kiwete akaanza kutembea tembea, akaanza kutembea, akaingia kanisani, ibada ikafurika, akaanza kushangilia, akaanza kurukaruka, akaanza kuruka, akainuka. Yule kiwete akaanza kutembea. Sina wewe uanze kutembea, uwe na upako kama wa Petro, uambie watu inuka, uambie viwete tembea, watupe magongo yao, uambie vipofu ona, wapate kuona, uambie magonjwa toka, magonjwa ondoke. Ndugu zangu, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Jivike nguvu. Mungu anatamani kujidhihirisha waziwazi. Haleluya. Kuna watu hapa huduma zao ni viwete, imekuwa za chini. Acha Mungu akuinue, acha Mungu akuinue, acha Mungu akuinue. Wale Mafarisayo wakaanza kuulizana, hao wamesoma wapi? Mbona la saba hao hata shule hawajaenda? Elimu wanaofundisha ni elimu ya namna gani? Petro anamwambia elimu ya namna gani? Ni elimu ya Yesu. Nilipata kwenye maombi, haisomei upako, usomei shuleni. Upako unatafuta Mungu, una mikesha kama hii unapata upako. Hausomei kwa unavyotaka. Wewe unauliza habari ya elimu, hata kama nilikuwa mvuvi wa samaki, nilikimbia shule nilikuwa navua samaki, lakini Mungu hajanipendelea kwenye uvuvi, amenipa upako. Na kwa jina la Yesu watu wakasimama. Na kwa upako wa Dorcas akafufuka. Kwenye maombi haya ya kuna wengine Mungu atawapa upako kufufua wafu. Watafufuka. Kama uamini mimi nitafufua wafu kwa jina la Yesu. Niangalia hivi.
Imeandaliwa hii, ndio kashangaa Mungu ametuandalia kutuvusha wengine wachache wachache, wazembe wazembe wanabaki. Sisi na wafu watafufuka, na viwete watatembea, na vipofu wataona. Natamani Mungu anipe upako leo kwenye maombi ya mkesha huu wa kufufua wafu, vilivyokufa viwe hai, biashara za watu zilizokufa nitamke neno la Bwana, niombee biashara ianze kuishi hai, ianze kuishi, ianze kuwa hai. Aliyekuwa amerogwa mauti, niamuru mauti itoke, ianze kutembea. Natamani mafuta hayo kwenye mkesha huu wa leo, Mungu afanye kitu, iwe ni historia. Msije mkaanza kusema ni Freemason, maana mnavyosota hapa kwenye mikesha, nimemwacha mke wangu, nimekuja mahali hapa. Kuna kitu natamani Mungu aachilie ndani yangu. Hata sasa hivi nimeamua mama, hata mkisema Freemason semeni sana, lakini Yesu ni Bwana. Viwete lazima watembee. Mliwaumiza watu kwa kuwasingizia maneno mabaya, kwa kuwatengenezea kesi za ajabu ajabu. Pamoja na hayo mtatusingizia, mtasema sisi ni wachawi, lakini Yesu ni Bwana. Kuna kuinuka tena, hatuanguki, tutasimama tena. Amuka, jivike nguvu, amuka, jivike nguvu. Uamsho unatokea kwenye maombi, hautokei kwenye maneno, kwenye maombi kama haya, kwenye maombi kama haya. Anayeamini aseme amen. Mwambie mwenzako amka. Msimamishe, sema amka, tusimame rafiki yangu. Kuna kuamka. Mnyenyue, mnyenyue, mnyenyue. Mwambie kuna kuamka, lazima tuamke. Vipawa na huduma vitaamuka. Itokee lugha ile aliyosema Farao. Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Na tupate watu wapi kama hawa ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yao? Tupate mwanamke yupi hapa Iyunga ambao wanasema Roho wa Mungu anakaa ndani yake, anakaa ndani yake kutoa majibu. Watu wanavuka kwa hiyo roho, watu wanafunguliwa vifungo vyao kupitia Roho wa Mungu. Farao akasema na tupate wapi mtu kama huyu? Wakati ndugu zake akasema tumtaki huyu, Farao akasema namtaka huyu huyu mwenye Roho wa Mungu, namtaka huyu. Kuna watu wanasema hawakutaki, lakini wengine wanasema tunamtaka huyu mwenye Roho wa Mungu. Hiyo kauli iwe ya kwako, iwe kauli iwe ya kwako. Wakutafute waseme tupate wapi mtu kama huyu? Jesus. Najua kuna mtu Mungu anaongea naye hapa. Ndio, kuna mtu Mungu yuko hapa. Wengine ulikimbia kazi, na wengine umebeba mioyo ya watu, umebeba uchungu kwa sababu waliokuumiza umewabeba ndani ya moyo wako. Hebu watoe wasikucheke safari. Kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Amka, acha kuwabeba na kuanza kuwatafakari. Baada ya kutafakari kazi ya Mungu, unaanza kumtafakari ya kuumiza. Amka, kuna kuamka tena. Maombi yaamke tena, uamsho urejee tena. Kuna uamsho urejee tena, uamsho wa Roho Mtakatifu unawajia tena hapa kwa Iyunga. Uamsho unarejea tena, ni saa ya uamsho. Iyunga ni saa ya uamsho. Na tabiri Mbeya kama ilivyokuwa mwanzo, Iyunga iwe maradufu, iwe dabo dabo, iwe dabo dabo. Na tabiri kwa hii mikesha iwe dabo dabo, ule uamsho, ule uamsho, ule uamsho, ule uamsho, ule uamsho. Mungu aongeze zaidi na zaidi kwa jina la Yesu. Una mkono juu, shukuru Mungu. Unajua Mungu amesema nawe hapa, enda kwa pokea, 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 pokea. Nguvu ya Bwana ya uamsho, nguvu ya uamsho, roho ya uamsho, pokea, roho ya uamsho, pokea, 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 kwa jina la Yesu.
Hiyo nguvu ikuvae kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Pokea roho ya uamsho ndani yako, roho ya maombi, pokea, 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 pokea kwa Yesu, pokea, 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 kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Pokea, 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 pokea. Rapo shekete. Kuna roho ya maombi inashukia watu hapa. Roho ya maombi, roho ya maombi. Unatamani wewe Mungu akupe roho ya maombi, unaomba uwavushe na wengine kwa hayo maombi. Unatamani Mungu akupe roho ya maombi. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Mungu achie kwa jina Yesu. Unatamani Mungu achie roho ya maombi, maombi ya kiuamsho, maombi ya kiuamsho, maombi ya kiuamsho. Rikapasaka kwa reboseke ribasakata reboseke. Roho ya maombi ya uamsho, utaombea wagonjwa watapona. Kwa hiyo roho ya maombi watu watafunguliwa. Kwa haya maombi utawavusha wengine. Kwa haya maombi Mungu akupe hiyo roho ya maombi. Paka hiyo roho, paka hiyo roho, paka hiyo roho, paka hiyo roho kwa jina Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina Yesu. Pokea, Holy Ghost, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Rabosakata, rapasaka, rabosekete, rikapasaka, raposaka. Roho ya maombi iwe na wewe, roho ya maombi iwe na wewe, roho ya maombi itembee na wewe, roho ya maombi itembee na wewe, roho ya maombi, roho ya uamsho.
Hebu ng'ang'ana, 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 acha uzembe, ng'ang'ana, ng'ang'ana, acha uzembe, ng'ang'ana, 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 acha uzembe, ng'ang'ana, ng'ang'ana na Bwana, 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 ng'ang'ana na Bwana.
Rikapasaka, rebosekete.
Pokea kwa damu Yesu, pokea nguvu ya Bwana, pokea, pokea, pokea uweza mpya, pokea mamlaka mpya, pokea ushindi mpya, pokea mwendo mpya, pokea hatua mpya, pokea, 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 pokea nguvu ya Bwana ikuvushe, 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 ikuvushe. Ndio Bwana.
Ndio. Kwa jina Ramasekete, ripasaka, riboseke, riapasakata, rabosekete, rikapaya, rabosaka. Kuna baadhi ya watu Mungu anakwenda kuwagusa. Kuna baadhi ya watu rikapasaka, ribosekete, inuka kwa jina Yesu, riposhekete, ripasaka, roho ya uamsho, roho ya maombi, rikapa, rekete, ripasaka, rapasaka, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, rikapaya, pokea, roho ya Mungu, roho ya uamsho, pokea, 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 kwa jina la Yesu, pokea, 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 kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea,
Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana.
Ndio. Rimamasekete, ripasaka. Nataka tuombe na wale watu waliokuwa wanaomba zamani, walikuwa wanahubiri, lakini kuhubiri kumepotea. Ulikuwa unaomba zamani, kuomba kumepotea. Sogea mbele mara moja hapa. Ribosikiria, hauko kama zamani, hauko kama ulivyokuwa zamani kwenye mwisho. Mungu afanye kitu hapa. Sogea mara moja. Riposhekete, ripasaka. Unataka Mungu achilie roho ya maombi kama zamani, akupe zaidi, akupe zaidi. Ulikuwa unaona, ulikuwa ndio. Riposhaka. Wachungaji watapita kwa mikono, utapokea nguvu ya Mungu. Ulikuwa na nguvu za Mungu, sasa unaona nguvu zinakuishia. Hauko zamani, nguvu za rohoni hazipo. Riboseketeria, ripasaka, ribosa, ng'ang'ana, endelea kuomba ndio. Nguvu za Mungu zitashukia watu.
Endelea kuomba hapo, endelea, usinyamaze.
Ribosaka, repeshaka, ripasaka, rapasaka, repeshaka, rapasaka, repeshaka,
Wewe endelea kung'ang'ana. Kwamba Bwana leo nipokee nguvu yako. Ndio, ndio, ndio. Endelea kuomba unapokuja mbele, endelea kuomba kwamba Bwana lazima nirudi na nguvu hapa.
riposhekete, ndio, repeshaka, roposaka, ripasaka, repeshaka, rapasaka, ripasaka, ndio, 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 ndio,
Endelea kuomba. Nguvu ya Bwana. Nguvu ya Bwana ipite kwenye mifupa, ipite kwenye nyama, ipite kwenye ubongo, ipite kwenye ufahamu, ipite kwenye akili.
Ya Bwana iamshe cha kwake, iamshe cha kwake, iamshe cha kwake.
Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu.
Pokea, pokea nguvu mpya, pokea, pokea uwezo mpya, pokea, pokea mamlaka mpya, pokea, pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea, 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 pokea.
Pokea. Pokea. Hiyo nguvu iende na wewe. Iende na wewe. Pokea hiyo nguvu. Pokea. Kama moto. Pokea hiyo nguvu. Iende na wewe. Hiyo nguvu iende na wewe. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea Yesu. Kama moto. Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu. Pokea. Pokea hiyo nguvu. Iende na wewe. Pokea. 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 Pokea Yesu. Pokea Yesu. Endelea kuomba. Nguvu inakushukia. Pokea Yesu. Pokea. Nikuwekea mikono tena kukaa. Nikuwekea mikono. Pokea Yesu. Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu. Roho wa Mungu awe juu yako. Roho wa Mungu awe juu yako. Roho wa Mungu awe juu yako. Pokea Yesu. Pokea Yesu. Pokea Yesu. Pokea, pokea. Pokea Yesu. Pokea Yesu. Rapasakata. Repesheke. Pokea. Pokea ndio unajazwa. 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 Pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Karabosaka. Pokea. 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa Yesu. Naomba msaidieni huyo hapo. Kwa jina la Yesu. Pokea kwa Yesu. Pokea kwa Yesu. Pokea kwa Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea hiyo nguvu. Pokea kwa Yesu. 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 Jaa uongezeke. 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 Pokea kwa Yesu. Pokea kwa Yesu. Pokea kwa Yesu. Jaa uongezeke. Jaa uongezeke. Jaa uongezeke. Pokea kwa Yesu. Pokea kwa Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea roho inayozuia asiombe.
Pokea.
Roho inayozuia asiombe. Toka chini.
Kwa jina la Yesu.
Roho inayozuia asiombe. Toka chini.
Kwa jina la Yesu.
Toka chini.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka chini. Toka chini. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea jaa. Jaa nguvu za Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Kila mapepo yaliyozuia watu wasiombe wasijazwe, yanang'olewa ndani yao. Yanang'olewa ndani yao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea jaa. Jaa kwa jina la Yesu. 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 Pokea nguvu. Pokea hiyo nguvu. Kwa jina la Yesu. Karaposaka. Repesheke. Ripasaka. Rapasaka. Robosaka. Ripapasa. Roho ya mateso inaondoka. Wewe nguvu ya giza unazuia wewe usiombe. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka chini.
Kwa jina la Yesu.
Toka chini.
Kwa jina la Yesu.
Unamwachia huyu. Anaamuka hapo.
Kwa jina la Yesu.
Anaamuka hapo nilipomweka. Ninamtoa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka.
Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu. Mwachie. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu. Achia.
Unamwachia wewe unamzuia asiombe.
Achia moto. Achia moto. Achia moto.
Toka chini.
Achia moto.
Toka.
Achia moto. Achia moto.
Toka chini.
Toka achia.
Huyu lazima ajae nguvu.
Achia.
Wewe unaweza asiombe.
Toka achia.
Toka chini.
Achia.
Toka.
Toka achia. Achia nafsi yake.
Toka chini.
Achia nafsi yake.
Unamzuia asiombe. Toka.
Achia nafsi yake.
Toka chini. Toka chini. Toka chini. Toka chini. Nafungua ndani yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Unaweza asiombe. Kwa damu ya Yesu.
Achia moto. Achia moto.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia moto. Achia moto.
Kwa jina la Yesu. Pokea nguvu. Pokea nguvu jaa. Jaa zaidi. Jaa zaidi.
Toka achia.
Jaa zaidi.
Achia.
Jaa zaidi. Jaa zaidi. Jaa zaidi. Jaa zaidi. Uvimbe na ung'oa.
Toka achia.
Uvimbe na ung'oa kwa jina la Yesu.
Achia nafsi yake. Kwa jina la Yesu.
Uvimbe na ung'oa kwa damu ya Yesu.
Achia. Akatoka.
Uvimbe yeyuka.
Toka. Akatoka.
Yeyuka kwa damu ya Yesu.
Toka. Toka.
Yeyuka kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa nguvu ya Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Huo uvimbe potea. Huo uvimbe potea.
Wewe
Huo uvimbe potea. Huo uvimbe potea.
achia.
In the mighty name of Jesus. Kwa nguvu ya Mungu. Kila ugonjwa unaondoka kwa Yesu. Huyo anajaa nguvu. Kila kitu kinaondolewa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. There's anointing. Kwa jina la Yesu. Pokea upako. Pokea hizo nguvu. Roho ya maombi ikukalie kwa nguvu. Ikukalie kwa nguvu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jina Yesu, kwa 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 jina Yesu. Ewe Roho, Jesus. Piga Yesu makofi mengi. Unaamini Mungu amekuja, piga vigelegele kwa Bwana. Mwadhimishe tena Roho Mtakatifu. Mwadhimishe tena. Mwadhimishe tena. Hallelujah. Yesu imidiwe. Ribo shaka. Raba seke. My Jesus.